Hapa wako hawajaingia hata kwenye majukumu, wameshaanza roho ya kukopa, wanakopa. Yaani hajaingia kwenye majukumu tayari wameshaanza kukopa, wewe nikope. Yaani alishasema nikitumiwa pesa na mama nitakulipa. Hebu jifikirie huyo jamaa baada akiwa mkubwa atakuwa mkopaji kiasi gani? Eh? Kama unapewa 10,000, jitahidi utumie shilingi ngapi? 5. Wewe ndio mara ya kwanza itakushinda, mara ya pili itakushinda, mara ya tatu, mara ya nne, jaribu mpaka mara 21 utaweza na utakuwa winner. Jina la Bwana libarikiwe. Siku toka hapa zimebaki asilimia ngapi? 50. Tunaigawa hivi asilimia hizi. Ukijitahidi hapa tunasema 20% ni ile ambayo matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa mfano pipi, kumnunulia mwenzako, usitoe. Jina la Bwana libarikiwe. Uko kwenye budget kabisa, 20% natumia vitu visivyokuwa vya lazima, kwa mfano soda, nini nini, 20%. Kwa hiyo ukitumia asilimia yako 50 utakuja kwenye asilimia yako ngapi? Kwa hiyo 70% ndio unatakiwa ule ya kwako. Na baadaye kila pesa unayopewa na mzazi wako 20% imebaki.